Harambee hii cash na ahadi tumeweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 72 laki 2 na elfu 75.
Ni katika harambee ya kuchangia ujenzi wa ofisi ya CCM wilaya ya Monduli mkoani Arusha, ambapo naibu waziri wa madini, mbunge wa jimbo la Longido Dr. Steven Kiruswa anafika hapa kwa ajili ya kusimamia tukio hilo. Ujenzi huu kwa awamu ya kwanza inahitajika kiasi cha shilingi milioni 49, ambapo mara baada ya zoezi la changizo kukamilika walivuka malengo na kufanikiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 72 laki 2 na elfu 75. Sambamba na hilo, Dr. Kiruswa amewataka waliopewa dhamana ya kusimamia ujenzi wa ofisi ya chama kuhakikisha fedha zilizotolewa zinatumika katika malengo yaliyokusudiwa na sio vinginevyo.
Ukijumlisha michango yote hii tuliyotoa sisi jopo langu wageni rasmi ni milioni 15 na laki 2. Ukichanganya yote na ile pesa ambayo nilishatangaza milioni 57 na elfu 75, inakuwa jumla ni milioni 72 laki 2 na 75 elfu. Narudia tena, harambee hii cash na ahadi tumeweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 72 laki 2 na elfu 75. Niseme nini zaidi ya kusema kwamba kazi tuliyofanya imefanya nini? Imetukuka. CCM hoye! Tobiko CCM Tobiko. Tobiko Samia Tobiko. Kwa kuwa tuliahidi kwamba tuna awamu ya kwanza ya kumalizia jengo iliyohitaji milioni 50. Nina furaha kubwa kutangaza kwamba awamu ya kwanza ya ujenzi wa ofisi ya CCM ya wilaya ya Longido ambayo inajumuisha ofisi ya mwenyekiti, ofisi ya katibu, ofisi ya viongozi wa jumuiya, ofisi ya katibu wa ofisi mutasi na vyoo nadhani na umeme na maji. Kwa harambee tuliopiga leo na ahadi hizi zikitolewa inakwenda kukamilika rasmi, na wamesema mpaka tarehe 1 mwaka mpya tutaingia kwenye ofisi. Yawezekana tutasherehekea siku hiyo tukiingia kwenye ofisi. Sasa ndugu zangu, kwa sababu makisio ya kumaliza huu mradi mzima wa ujenzi wa makao makuu ya CCM wilaya ya Longido inajumuisha ukumbi za mikutano, inajumuisha fremu za biashara, na ndio ile milioni 426 inahitajika. Sasa hivi kwenye hiyo milioni 426 ondoa hizi milioni 75 ambazo tumeshachanga, ujue zimebaki ngapi. Na ndio maana nikasema tunenepeshe mifugo, tunenepeshe mashamba, maana mvua imenyesha. Mwakani mwezi wa 6 mwishoni tukimaliza tu bunge, maana mimi mwenyewe najitolea kuja kusimamia tena, tuje tupige tena awamu nyingine mpaka tumalize hiyo ofisi.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Longido Papana Kuta ametoa rai kwa madiwani wa chama wanaotafuta maslahi ya uongozi, lakini mara baada ya uchaguzi hawatumii nafasi zao katika kuwaunganisha wananchi kuwa kitu kimoja, basi wasitishe ndoto hizo.
Kama kuna kiongozi anatafuta maslahi ya uongozi katika nafasi ya kijiji, katika nafasi ya kata, lakini baada ya uchaguzi hana nafasi ya kuwaunganisha wana CCM katika kata yake, katika kijiji chake, sitisha ndoto zako za kuwania nafasi hiyo. Na bahati nzuri katika ziara yangu nafanya tathmini na nimeshamaliza ziara katika kata 15 na zote ziko salama. Nafanya utafiti wa kina, nikikugundua unaendeleza makundi na bado unataka nafasi ya kijiji, bado unataka nafasi ya udiwani, hapo ndugu yangu haupo, hautakuwepo wewe. Tunataka Longido iwe kitu kimoja na Longido iwe salama. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi na mbunge wa jimbo la Longido, nikupongeze sana. Nimetembea katika kata zote kama alivyosema katibu wa CCM, kila shina, kila kitongoji na kila kijiji na kila kata, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameonekana. Na ameonekana kwa sababu ulienda bungeni kwenda kuwa msemaji wa wananchi wa jimbo la Longido, na ndio maana maendeleo hayo yamegusa kila kijiji na kila kata kwa ajili ya usema ulimi wako kwenda kusemea wana Longido katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa niaba ya halmashauri na kwa niaba ya madiwani kwamba halmashauri iko salama. Halmashauri iko salama. Kote mmezunguka, Mmeona miradi ya maendeleo. Hicho ndicho inachowadhibitishia kwamba wana umoja, kwa sababu miradi hizo, na nataka niweke wazi kabisa, humu ndani, tukiwa humu ndani, mheshimiwa mbunge ni diwani, lakini ni diwani na ni mjumbe wa kamati zote za halmashauri, kwa maana kwamba anashiriki kwa 100% kupitisha bajeti na kwenda kuisemea Dodoma. Nini maana yake? Nataka mfahamu kwamba hayo yote ambayo yamefanyika kwenye maeneo yetu ni bajeti ya halmashauri ambayo kiongozi wetu anaisemea na baraza la madiwani linapitisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni mbunge wetu, una kazi za kibunge na una kazi ya serikali. Nakupongeza sana kwa kufuatilia miradi ili na sisi Chama cha Mapinduzi tuweze tukaingia katika mapambano na kusema utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi ambayo umeongoza wewe ni namba moja katika wilaya hii kutekeleza kazi hizo.
Kukamilika kwa ofisi ya CCM wilaya ya Longido inahitajika jumla ya shilingi milioni 426. Hivyo mwakani mwezi wa 6 watafanya changizo la kukamilisha kiasi kilichobakia ili kukamilisha ofisi kwa awamu ya pili. Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha wilayani Longido. Mimi ni Samuel Mbaga.